Maulana wala haina dosari. Apangalo ni la sawa, japo kwetu ni uchungu. Mola alitupatia na sasa amechukua. Nenda salama Deriki, pumzika kwa amani.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule.
Maamuzi ya Mungu ni magumu kupokea. Hili nalo japo tumelipokea, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki.
Baba, tunazidi kumwachilia mikononi mwako Baba, ukaendelee kuwa pamoja naye Baba, hata tunapoanza safari hii ili kwamba kuelekea kule Pangani, tunajiachilia mikononi mwako. Tangulia katika safari ya mtumwa wako, wacha Bwana ukatakase njia pale tutakapoenda kupita. Mfalme wa wafalme, chukua nafasi ukatangulie wewe, tukakuone katika safari hii mwanzo mpaka mwisho. Tunakataa kila aina za shetani, njama zote, minuko, roho za kiuchawi, uganga, ushirikina, falaki, albadiri, umwagikaji wa damu, tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Mfalme, tunaukabidhi wewe safari hii, wacha mfalme ukaonekane kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na sifa na utukufu tutakurejeshea. Na nimeulizia hayo kupitia kwa Yesu Kristo ambaye ni Bwana wetu na mkombozi wetu, nimeomba nishukuru.
Tuonane, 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 tuonane.
Kifo, kifo kipo, popote tulipo kipo. Tumombe Mungu atulinde. Yeah. Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka. Tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze.
Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Nenda, vita umeimaliza.
Simanzi zimetawa, umelala kama utamka. Hivi ni kweli umeondoka, umetuacha. Kama machozi yangeweza kukuamsha leo, ungeamka shujaa. Kweli kweli tutaonana Mungu akipenda.
Tuonane, Yerusalemu ya Baba, tuonane nyumbani milele Baba. Oh, tuonane, tuonane kwa Baba Mungu, uko nyumbani Yerusalemu. Yesu wetu anapotungoja.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule. Kuozwa kila aoshwaye kwa damu ya kondoo yule, ataishi afurahie ya Yesu mbinguni milele. Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule. Hata sasa ufurahia damu yake, mapenzi yale, je, kwake tukifikiria kutofarakana milele. Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule. Twende mbele kwa jina lake, hata aje Mwokozi yule, atatukaribisha kwake, tutawale naye milele. Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule. Sauti zetu tuinue, kumsifu Mwokozi yule, ili watu wote wajue wokovu wake milele. Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule. Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule.
Mwamba wenye imara, kwako nitajificha. Maji hayo na damu yaliyotoka humu, hunisafi na dhambi, hunifanya mshindi. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha. Maji hayo na damu yaliyotoka humu, hunisafi na dhambi, hunifanya mshindi. Kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikilia na kudhi, hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa. Kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapo fanya bidii, nikilia na kudhi, hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa. Sina cha mkononi, naja msalabani, nilitubu nivike, ni mnyonge nishike, nilimchafu naja, nioshe nisijafa. Sina cha mkononi, naja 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 msalabani, nilitubu nivike, ni mnyonge nishike Bwana, nilimcha chafu nioshe sijafa.
Kwa hiyo heshima yake ya mwisho. Kisha baadaye tufanye maombi mafupi kidogo kwa sababu ajili ya safari. Tuwakule jocha mpaka tumefika salama, tuweze kuweka shughuli mbele za Mwenyezi Mungu.
Ikiwa barabara ni mbovu ama ni mbaya, muweze kunyamaza mpaka 2027. Ni kweli ama si kweli? Ikiwa shule zinavuja na hazitengezi, muweze kunyamaza mpaka 2027. Ni kweli ama si kweli? Haya.
Tofautisha kuomba kwako, maana hapo nitakuokoa, nitatoa jeshi kubwa kwa ajili yako. Ninaomba tena uombe, tofautisha kuomba kwako, maana hapo nitakuokoa, nitatoa jeshi kubwa kwa ajili yako. Ninayajua ya siku zijazo. Ninajua yangu malengo ni mema, sio mabaya, ili niwape matumaini ya siku zijazo. Nawapenda, waambieni, waambieni wenye huzuni, tulizeni, tulizeni wenye, waambieni, waambieni waje waone, tuna Mungu mwingi wa upendo. Alitukuta, alitukuta tukigagaa dhambini, kisha katutoa, katuosha, katuosha na kutusa, akatuahidi. Yeah, ninayajua, ni mema, ni mema, ili niwape ya siku zijazo. Yeah. Mwambieni wenye huzuni, tulizeni, tulizeni wenye majeraha, mwambieni waje waone tuna Mungu mwingi. Yesu alitukuta dhambini, kisha akatutoa, katuosha na kutusafisha, akatuahidi uzima wa milele. Hallelujah. Waambieni wenye huzuni, tulizeni wenye majeraha, waambieni waje waone tuna Mungu mwingi Wa upendo. Mwambieni wenye huzuni, tulizeni wenye majeraha, mwambieni waje waone tuna Mungu mwema wa upendo. Mwambieni,
Mwambieni wenye huzuni,
tulizeni wote,
tulizeni wenye majeraha,
mwambieni waje waone tuna Mungu mwingi.
mwambieni waje waone tuna Mungu mwingi wa upendo.
Aye. Yadusanze twigaragura nk'ifata ry'ibyaha, maze
Yadusanze twigaragura ibata idukuramo,
iratweza, iratubabarira.
iratweza iratubabarira, ikiruta ibindi isezerano.
Kuna mapito ambayo ni kweli mwanadamu anapitia. Kweli mapito yanakatisha tamaa, kweli mapito mama yanavunja moyo. Duniani kuna mapito ambayo ni kweli mwanadamu anapitia. Kweli mapito yanakatisha tamaa, kweli mapito mama yanavunja moyo. Hallelujah. Yawezekana mama, mapito yako wewe ni mjane, wamekunyang'anya mali. Jibu si ya kulaumu, mwamini Yesu, yeye aliyekupa mali airekebishe. Yawezekana mama, mapito yako ni hiyo ndoa yako inakusumbua. Jibu si ya kujiua, mwamini Yesu, yeye aliyekupa ndoa airekebishe. Vumilia,
Vumilia baba,
vumilia tena, ombe Mungu, inakupasa uvumilie, inakupasa uvumilie.
Nalisifu jina lako mbele za miungu ya sanamu, juu ya upendo wako wa Golgotha, juu ya upendo wako wa Golgotha. Bwana wangu Yesu Masia, nalisifu jina lako mbele za miungu ya sanamu, juu ya upendo wako wa Golgotha, juu ya upendo wako wa Golgotha. Bwana wangu Yesu Masia, nalisifu jina lako mbele za miungu ya sanamu, juu ya upendo wako wa Golgotha, juu ya upendo wako wa Golgotha. Wala nanga Yesu Masia, nakumisi kambonayo liboso ya banzambe na bigekoko na molingo na yo ya Golgotha, na molingo na yo ya Golgotha, wala nanga Yesu Masia, nakumisi kombo na yo liboso ya banzambe bigekoko na molingo na yo ya Golgotha, na molingo na yo ya Golgotha.
Ametenda wema.
Wapi makofi kwa Yesu twende? Makofi mazuri. Piga tu, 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 piga tu. Wapi shangwe na vigelegele? Njoo kwake Yesu uokolewe. Yesu ni daraja la kuvuka mto, kitaka kuona mambo ya pili, njoo kwake Yesu uje uokolewe. Kwake Yesu uokolewe. Yesu ni daraja la kuvuka mto, kitaka kuona mambo ya pili, njoo kwake Yesu uje uokolewe. Njoo kwake Baba
Safari umeimaliza salama, Bwana ametwaa. Oh, oh, bye rafiki,
Kwa sababu ya jinsi nilivyotangulia kusema, basi tukifata njia hiyo itakuwa ni vyema zaidi.
maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu na machozi haya
Tafadhali, na tukiondoka tuache viti hapo kuhakikisha kwamba tunaenda sambamba na programu yetu ya leo. Na pia sisi ni wanadamu kwa njia moja ama nyingine, na nimearifiwa kwamba ukiwa umebanwa zaidi kwa njia moja ama nyingine, basi itakuwa ni vyema zaidi.
nashukuru.
Kuna pahali hususan tumeweza kutenga upande huu, mkono wangu wa kulia ninaouota huko chini, kuna maboma kadha wa kadha ameweza kuwekwa pale, lakini tumetenga jinsia ya kike watatumia lile boma ambalo limezungushwa la rangi nyeusi. Bila shaka tumetenga wale jinsia wanawake, ule upande mwingine wataenda wanaume, na nafikiri ya kwamba nimeweza kueleweka zaidi. Kwanza kabisa, katika kila hafla ni lazima tuweze kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, kwa sababu yeye ndio mweza wa yote hapa duniani. Hivyo basi nitamwita yule kasisi ama Reverend tafadhali aliyopo, itakuwa ni jambo la kimbolea mbolea aweze kuja ili bila shaka aweze kutufungulia na maombi, halafu tuweze kuendelea na programu yetu ya leo. Wale ambao watatuongoza kwa maombi tafadhali, ikiwa wanasikia sauti hii, itakuwa ni vyema zaidi tuweze kushirikiana pamoja kuhakikisha kwamba tunaenda na dau moja tafadhali.
Kwa ishara ya kumheshimu Mungu, tuinamishe vichwa na tutulie mahali ulipo kwa ajili ya kumheshimu Mungu tunapoenda kuomba. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la mwanao Yesu, asubuhi ya leo tunakushukuru, tunakuabudu kwa ajili ya uzima na afya uliotuajalia. Mungu wangu, tuko mahali hapa katika boma hili siku ya leo kwa ajili ya majonzi. Tunaomba Bwana ukapate kuwa pamoja nasi. Tunakushukuru kwa kuwa Bwana umekuwa mwaminifu katika mipangilio yote tangu tanzia hii. Umekuwa nasi ukatushikilia kwa mikono yako iliyo hodari. Tazama siku ya leo tumefaulu kuleta mwili mahali hapa nyumbani. Naomba Bwana ukapate kutuonekania katika Bwana ratiba yetu ya ibada tunapoianza. Baba, uanze nasi, usituache, usitupungukie kama jinsi ulivyoanza nasi, zidi kuwa nasi mahali hapa. Ninakemea na kulani kila mipango ya mwovu shetani inaweza kuinuka kwa njia moja au nyingine, tunaiharibu na kuiseta chini ya nyayo zetu, maana haina uwezo, haina mamlaka. Asante mfalme wa Israeli, kwa kuwa Bwana utakuwa pamoja nasi. Zidi kuachilia faraja iliyo ya kweli ndani ya mioyo yetu, maana mambo yaliyotufika Bwana hayazoeleki, si mageni, lakini Bwana hatuwezi kuyazoea. Naomba Bwana ukazidi kuwa pamoja nasi, katufariji, mfariji wa ajabu ni wewe. Asante kwa kweli mwema, bariki kila mmoja wetu, majirani, ndugu zetu na sote tulioko mahali hapa, na nena amani, amani iwe pamoja nasi, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Tunaendelea na programu yetu ya leo. Bila shaka tulikuwa tu tunafanya maombi ili kusiwe na kisiki chochote tunapoendesha programu yetu ya leo. Kama ilivyo ada na desturi katika shughuli kama hizi, huwa kuna programs ambazo bila shaka huwa zinagawanywa kwa kila mtu, lakini sio kila mtu ambaye ataweza kupata program hizo. Tafadhali ningewaomba kwa upendo zaidi tuweze kushare. Ikiwa umepata program na umeweza kuipitia ama kuisoma kwa njia moja ama nyingine, unaweza kumpa mwenzako. Na kwa wale ambao watakuwa kwa njia moja ama nyingine hawakuweza kupata zile program, wacha nikupe skeleton view ya jinsi mambo yatakavyokuwa. Bila shaka katika program hizo tumeanza na maombi, na baada ya maombi tutaweza kukaribishwa rasmi katika boma hili, kwa sababu hili ni boma la wenyewe. Sisi wengine ni wajakuja, tumekuja tu kulia na familia. Hivyo basi tutaweza kumuita Bwana Arnold Bwiga hapo baadaye kuhakikisha kwamba anaweza kutukaribisha. Baada ya hapo tutaenda mwakilishi wa kuke ambayo bila shaka nimepewa jina ama jina ambalo limeweza kuradidiwa katika program hii ni Gomez Pembe. Baada ya hapo tutaenda mwakilishi wa mbari ya Mwaringa Flavan Katama atapata fursa hiyo japo kwa kiduchu aweze kuongea na halaiki iliyofurika mahali hapa. Baada ya hapo tutaenda kwa mwakilishi wa upande wa bibi kule, upande kwa Mramba kule. Natumai fika kwamba nimewaona wengi zaidi wapo hapa, wengine wametoka sehemu za mbali huko wamekuja pia ili kulia na familia.
Na baada ya hapo kutakuwa na presentation ambayo bila shaka Maria Mwaringa wamesema ya kwamba wako na presentation. Presentation hiyo ikiwa nzuri zaidi watakuwa wamefata maneno yangu, lakini wakikoseka kidogo watakuwa wamefata maneno ya Bwana Gabriel hapa. Haya, halafu kutakuwa, kwa sababu mwenda zake watoto wake walikuwa wanafanya kazi, wengine walikuwa wameajiriwa, kuna wale ambao wamefata watoto hao. Basi bila shaka tutaenda upande wa GSU kule, wale colleagues wote wa GSU watakuja hapa, alafu mmoja wao aweze kuongea kwa niaba yao. Baada ya hapo tutaenda kwa Empowering Farmers Foundation. Nimeambia pia wako hapa, wamekuja kwa wingi zaidi, pia wao wataweza kupewa fursa hiyo, japo kwa kiduchu pia kuweza kutoa rambirambi zao. Baada ya hapo tutaenda kwa Abbas Traders. Abbas Traders pia na imearifiwa kwamba wako hapa, nao pia wataweza kupata nafasi hiyo ya kuweza kutoa rambirambi zao. Halafu tutaenda kwa Dodwell Depot, pia nimearifiwa kwamba wako hapa, kwa hivyo pia nao wataweza kupata nafasi hiyo. Baada ya hapo tutaenda kwa mzee wa nyumba kumi, mzee wa mtaa, kama ilivyo ada na desturi katika mipangilio ya shughuli kama hizi. Halafu tutaenda kwa wale ambao wanaitwa aspirants, lakini aspirants wale tafadhali itakuwa ni kusema jina na wewe unatoka wapi. Nafikiri sekta hiyo nitakuwa kidogo na tighten their belts kidogo kuhakikisha kwamba tunaenda sambamba na wakati. MC ataongea, MP, eulogy, ili tuweze kupata historia ya mwenda zake, alizaliwa wapi, ua lake alilipata namna gani, kazi ilikuwa ni wapi, labda yeye mwenyewe ugonjwa ulikuja namna gani, na hatimaye taa yake ilizima lini na wapi. Yote hayo tutaweza kujuzwa katika eulogy, ama kwa Kiswahili tunasema ni historia fupi ya mwenda zake. Baada ya hapo tutaweza kupata wasifu ama tributes kwa lugha ya Kimombo, halafu tupitishe kipopolipo hichi upande wa clergy waweze kutupa neno la faraja. Baada ya hapo tutaweza kupata fursa ya kuweza kutizama mwili, na ikiwa tayari tumekuwa kule mochari na tumeweza kutizama mwili, mwili ni ule ule tafadhali, kwa sababu hapa watu wanafurika kwa wingi zaidi. Kwa hivyo ikiwa tumeona kule, tuwape nafasi wale wengine ambao hawajaweza kutizama mwili, nao pia waweze kutizama mwili, kwa sababu mwili bado ni ule ule. Ikiwa kutakuwa na kitu chochote, bila shaka tutajuzwa na yule ambaye ataleta vote of thanks. Baada ya hapo tutaelekea maziarani ama kaburini kuenda kumlaza Bwana Derick Juma Chigango. Kwa hayo mengi ama machache, asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Bila kupoteza muda ama wakati, nitamuita sasa Mzee Arnold Mbwiga tafadhali aweze kuja hapa na kushika kipopolipo hichi ili bila shaka aweze kutukaribisha rasmi katika boma hili. Tumpigie makofi anapokuja tafadhali Bwana Mbwiga. Najua ni uchungu lakini pole sana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa heshima ya mama mjane, watoto, ndugu na marafiki, nachukua nafasi hii kwa niaba ya Mbari ya Mwaringa nikiwakaribisha hapa bomani kwa mzee Derick Juma. Nyote mliokuja muwe huru, na mengine ule mwanangu ameyanena yale ya hali za kuwa hapa, lakini langu tu ni kuwakaribisha hapa bomani na pia kuwashukuru nyote mliofika. Muwe huru, tujumuike pamoja. Asante.
Mimi kusema kweli, Derick amekuwa mtu wa karibu kwangu, na sababu kubwa ambayo imemfanya Derick awe mtu wa karibu kwangu ni kwamba mamake mzazi alizaliwa na Kadide ambaye ni mtoto wa Pembe, na Pembe mwenyewe ndio mimi. Jambo hilo lilinifanya niwe karibu na yeye na ndugu zake kwa huo muda ambao tumeishi na yeye. Pia Derick ameweza kushughulika na Mbari ya Mwetemo katika kila jambo, si jambo baya, si jambo zuri, yeye alikuwa tuko pamoja. Tumeshirikiana katika kila jambo na Uwepo wake pia ulikuwa na manufaa katika mbari ya Mwatemo. Lile ambalo nawaachia watoto kwa sasa, nawaambia watoto tuzidi kushirikiana kama baba yenu tulivyoshirikiana. Pia pale mahali ambapo tutakuwa tunaweza kusaidiana tukaweze kusaidiana. Jambo lingine namwachia Levi. Levi, umeachiwa ndugu zako na mama ambaye ni nyanya. Chukua nafasi ile ambayo babako alikuwa anaicheza. Amecheza sehemu muhimu, amekuwa karibu na familia yake, familia ya Kuke na familia ya Mbari ya Mwaringa. Jaribu kuhusisha kila hali na kila jambo kwa hao watu ambao walikuwa wakihusika na babako.
Niko hapa kuwakilisha mbari ya Mwaringa. Alivyosema bradhangu Master of Ceremony ni kwamba Wamwaringa ni subtribe ama ni kabila ndogo ambalo limeenea upande wote wa pwani nzima. Niko hapa kwa heshima ya family kunipa nafasi hii kupeana rambirambi zangu kwa binafsi, pili kwa familia yangu, tatu kwa niaba ya watu wote wa Malindi constituency na Magarini constituency na kwa jumla wa Mwaringa wote dunia nzima. Alilala hapa ni babangu. Babangu huyu mnavyojua aitwa Mwaringa, ameitwa Mwaria. Mwaria ni babangu mimi, na kulingana vile nimesimama hapa, ingekuwa kweli ningekuja hapa kwa hali ya furaha kwa sababu ni nyumbani, lakini inasikitisha, nimefika hapa kwa hali ya huzuni, na yote hayo ni kwa sababu ni kazi ya Mungu, haina makosa. Huyu alilala hapa ndio amefanya sisi wa Mwaringa katika familia ile wakapanga kwamba niwe nitaweza kutoa rambirambi ama kuzungumza kwa niaba ya Mwaringa wote.